Kupata alama tatu muhimu kwenye uwanja wa nyumbani, matokeo mazuri kwa mara ya pili mfululizo. Pengine nini hasa iko nyuma ya mafanikio haya?
Kitu kikubwa kwanza, mbali ya yote, naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mchezo salama na vile tumepata kupata ushindi. Ukizingatia mchezo ulikuwa mgumu, kwa sababu ukizingatia Tabora tuliocheza nao wametoka katika mchezo waliocheza walipoteza, kwa hiyo nao walikuwa wanahitaji mahitaji, na sisi vile vile mchezo uliopita tulishinda. Kwa hiyo kila mtu kuna malengo ambayo alikuwa anajiwekea. Wao walikuwa wanataka kupoteza na sisi tukataka kile ambacho tukipata mchezo uliopita tukataka kiendelee katika mchezo huu.
Alama sita muhimu katika michezo miwili mfululizo, pengine hii inaongeza nini kwenye morali ya vijana wako kwa michezo iliyosalia?
Inaongeza hamasa kwa sababu mtu yote anaposhinda anakuwa na hali. Kitu kikubwa tusirizike. Mashindano bado mechi zipo, sasa hivi tunajipanga katika mchezo unaokuja. Kitu kikubwa ni ushirikiano, nahitaji na support yote kwa sababu ukizingatia ndio tunaikalisha mkoa wa Mwanza.
Sawa, mchezo uliopita kuna mchezaji wako alipata kadi nyekundu. Pengine ile haijaleta athari yoyote kwenye kikosi chako kwa mchezo wa leo?
Kitu kikubwa namshukuru Mungu kwa sababu asali kidogo imenani, kwa sababu ukizingatia katika mechi nyingi ambazo tulizocheza tumemtumia, lakini nashukuru Mungu hata mtu alireplace katika nafasi ile amecheza vizuri. Kwa hiyo na rotation ya wachezaji ni nzuri, nashukuru Mungu kwa hilo.
Sawa, mashabiki wa Mwanza hususan wapenzi wa soka na soka la vijana kwa ujumla, una kipi cha kuwaambia wewe kama mwalimu mzoefu ambaye una uzoefu kwenye kufundisha soka la vijana?
Kitu kikubwa ambacho tunachoweza kusema, mchezo wa mpira ukitaka kwa maendeleo lazima una long term, yani plan ya muda mrefu, na unapokuwa na plan ya muda mrefu lazima watumie vijana, kwa sababu mtumia vijana ana uwezo wa kuitumikia timu kwa muda mrefu. Ndio faida ya kuwatumia vijana.
Asante. Pengine maandalizi sasa hivi kwa mchezo unaokuja yako vipi mwalimu?
Nashukuru. Mchezo umeshakwisha kwa sababu tunajiandaa katika mchezo unaofuata. Matatizo yamejitokeza, matatizo yamejitokeza tutayaacha, mazuri yamejitokeza katika mchezo tutafanya kazi ili tuzidi kuendeleza.
Asante sana.
Nashukuru ndugu yangu.
Asante.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.